Habari mtazamaji wa Mtu Mweusi Channel, karibu katika makala fupi inayohusu makabila katika nchi ya Tanzania. Mwandaaji wa makala hii ni Elisha Daniel Samson na msimulizi ni mimi Elisha D Samson. Mwanzo kabisa, hivi unajua kabila linaloongoza kuwa na ng'ombe wengi katika nchi ya Tanzania? Basi fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya makala hii. Nchi ya Tanzania imejaliwa kuwa na makabila zaidi ya 120 na kila kabila lina mila na desturi zake zinazowafanya kuwa pamoja katika kazi zao za kila siku. Moja ya kabila linalopatikana Tanzania ni kabila la Kisukuma ambalo linapatikana ukanda wa kaskazini kwenye mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Tabora, Mara na Simiyu. Historia inasema jina la Wasukuma limetokana na neno Sukuma au Suguma likiwa linamaanisha kaskazini. Jina hili waliitwa na Wanyamwezi kutoka Tabora baada ya kuwepo na mwingiliano wa kibiashara na pia kuoana. Wanyamwezi waliita hivyo kwa sababu Wasukuma wanaishi kaskazini. Wasukuma hutumia alama ya utambulisho kwa maana ya dira kwa eneo fulani kwa viashirio vya makabila. Kwa mfano, jina la Kia likiwa na maana ya mashariki ambako ni mawio ya jua. Mfano mwingine ni upande wa Dakama likiwa na maana ya kusini. Upande mwingine ambao umepewa alama ya utambulisho ni Ushashi, maana yake ni upande wa kabila la Washashi, na neno hili Washashi ni mkusanyiko wa makabila ya mkoa wa Mara. Japo pia neno hili Shashi linamaanisha kabila la Wakurya. Upande wa mwisho kutambulishwa ni Ngweli. Neno hili halikupewa kabila na badala yake linawakilisha upande wa magharibi ambako ni machweo ya jua. Wasukuma wamegawanyika katika makundi makuu manne. Kundi la kwanza ni Wanyantuzu. Hawa ni Wasukuma wa Bariadi, Maswa na Meatu. Kundi la pili ni Banangweli. Banangweli ni Wasukuma wa Sengerema na Geita. Kundi la tatu ni Wasumau. Hawa ni Wasukuma wa Mwanza. Na kundi la nne ni Wadakama. Wadakama ni Wasukuma wa Tabora na Wasukuma mchanganyiko kutoka Kahama na Tabora. Hawa wakienda Tabora wanaambiwa ni Wasukuma, lakini wakienda sehemu za Ntuzu wanaambiwa ni Wanyamwezi. Wako mchanganyiko na Wasumbwa. Mila na desturi za Wasukuma. Mila na desturi za Wasukuma zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Moja ni mila za koo ambazo ni mila za familia ambazo hazifanani kabisa na mila zingine. Pili ni mila za jumuiya ambazo ni mila zinazofanana na zinazojulikana na wanachama bila kujali Wasukuma wa sehemu gani. Shughuli wanazozifanya Wasukuma. Shughuli wanazozifanya Wasukuma ni kilimo, uvuvi, biashara na ufugaji. Katika upande wa kilimo, pamba ndilo zao kuu la Wasukuma ambalo hulimwa sana mkoa wa Simiyu. Pia hulima mazao mengine kama vile mpunga, tumbaku, dengu, viazi na matunda upande wa Ukerewe kwa maana ya kisiwani. Mazao ya nafaka hulimwa zaidi maeneo ya Shinyanga. Wasukuma wana tamaduni ya kupiga ngoma wakati wa kilimo. Hii huhamasisha na kuwapa nguvu wanaolima na kuwafanya wasichoke wakiwa shambani. Pia kabila la Wasukuma lina wavuvi, wafanyabiashara na wachimbaji wa madini ya dhahabu na almasi. Wasukuma wanafuga zaidi ng'ombe, mbuzi na kondoo kwa uchache.
Wasukuma wanaongoza katika ufugaji kwa makabila yanayofuga. Katika suala la kuoa, Wasukuma wanaruhusu ndoa za mitara, yaani mke zaidi ya mmoja. Kawaida Wasukuma huoa kwa mahali ya ng'ombe kati ya ng'ombe 8 mpaka 30 kwa kawaida. Lakini mazingira ya muoaji au anayeolewa hupelekea kutoa mahali ya ng'ombe wapatao 35 mpaka 70 kulingana na tabia ya mwanamke anayeolewa. Wasukuma wanakula ugali wa muhogo uliochanganywa na mahindi kidogo. Kwa upande wa mboga wanapendelea kula mrenda na dagaa. Wanakula wali na kinywaji chao haswa ni maziwa. Wasukuma ni wapole, wakarimu sana na sio wachoyo ama wabahiri kama watu wanavyowafikiria. Usichokijua kabila hili ni kwamba wana mapenzi ya kweli, yani akipenda amependa kweli kweli. Na wanawake wa Kisukuma ni wazuri kweli kweli na ni warefu. Na sio kwamba ndani yao hamna wachoyo, wabahili au wakorofi, wapo lakini ni wachache. Pia hata wanawake wafupi wapo lakini ni wachache. Basi ukifika Tanzania usikose kutembelea mikoa ya kanda ya Ziwa ukajionee kabila hili lenye upekee, kabila lenye kupendezesha nchi ya Tanzania. Na huu ndo mwisho wa makala fupi inayohusu makabila katika nchi ya Tanzania. Mwandaaji wa makala hii ni Elisha Daniel Samson na msimulizi nilikuwa mimi Elisha D Samson. Nikutakie wakati mwema.